Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, ugomvi wa msanii Alikiba pamoja na Master J ambaye ni jaji katika mashindano ya Bongo Star Search umeendelea kufika mbali zaidi baada tu ya Master J kuongea maneno makali sana kuhusiana na msanii Alikiba. Alikiba naye hajaamua kukaa kimya, aliamua kumjibu. Master J aliongea maneno ambayo yalimkwaza sana msanii Alikiba, lakini pia namna ambavyo alionekana kumzoza kwa maneno msanii Alikiba ni kama vile Master J ana chuki fulani hivi na msanii Alikiba. Hebu tuanze, Master J alianza wapi ugomvi na Alikiba? Tangu lini? Hatujawahi kusikia hata siku moja wawili hao wakawa na tofauti zozote zile, lakini imeshangaza sana watu wengi baada tu ya Master J kuulizwa swali kuhusiana na Alikiba na kujibu maneno ya kashfa kama ambavyo sauti yake ilikuwa ikisikika kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram unaweza kuona sauti ya Master J ambayo ilionekana kumjibu mtangazaji ambaye alimuuliza hilo swali, ni kama vile alikerwa sana na tabia ya Alikiba. Master J aliulizwa, wakiwekwa wasanii wawili katika jukwaa moja, Alikiba na Bien wa Kenya, nani atamkalisha mwenzake? Bwana Master J namna ambavyo alijibu hili swali, alidai kwamba Alikiba ni mbanapua, huwezi kumfananisha msanii Alikiba pamoja na msanii Bien kwa sababu Bien ni msanii mkali ambaye anaimba vizuri, lakini Alikiba yeye amekalia kubana pua. Na ukitaka kumfananisha Alikiba basi umfananishe na waimbaji wa Kihindi, tena waimbaji hao ni wa kike ambao wamezoea kubana sauti. Sasa swala hilo limemkwaza sana Alikiba, lakini pia kitu kingine Master J aliongea na kudai kuwa yeye binafsi sio shabiki wa Alikiba na wala hawezi kumkubali Alikiba namna ambavyo anaimba, ni kama vile anamkwaza tu, lakini pia anamchosha namna ambavyo anabana pua, ni kitu ambacho Master J alidai kuwa kinamkwaza kwa upande wa kwake. Sasa Alikiba akaona hapana, na yeye hajaweza kabisa kukaa kimya, akaamua kumjibu Master J na kupitia ukurasa wake wa Insta story aliandika ujumbe mrefu sana kumwelekea Master J na kuonekana kukerwa na namna ambavyo Alikiba alimjibu Master J. Aliamua kutumia maneno ya busara, lakini mwishoni alidondosha tusi kweli kweli, yani ni kwa namna fulani hivi unaweza kuona Alikiba amemshushia heshima kabisa Master J, kwa sababu ukiangalia Alikiba pamoja na Master J unaweza kuona wamepishana mbali sana kiumri. Master J ni mtu mzima kidogo, lakini Alikiba kidogo amekuwa chini kidogo ya Master J. Yani Master J ni mtu mzima, yani ni mtu ambaye amempita umri Alikiba. Na Alikiba namna ambavyo alidai ni kama vile alikuwa anamheshimu sana Master J, lakini amemvunjia heshima kwa kiasi kikubwa sana. Ujumbe wa Alikiba ulikuwa ukisema, umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu, sijui unajiona nani, yani kama vile wewe ndiyo unapandisha watu daraja katika maisha. Mabadiliko yako ya akili unayeweka hadharani, unataka tujisikie vipi sisi tunaokuheshimu? Unaropoka sana siku hizi, umesahau brandi yako uliyoitengeneza miaka mingi. Unahitaji kunyamaza, sio kila kitu watu wasubiri utasema nini. Una dalili zote za upinde, maana umekosa heshima siku hizi, badilika. Unachokifanya sio sifa nzuri. Namna ambavyo Alikiba aliandika ujumbe wake, basi watu wengi sana wakatafsiri aliposema hapo una dalili zote za upinde, yani ni Kiswahili fulani ambacho Alikiba alikitumia cha ndani sana, huwezi kutambua ni kitu gani ambacho alikimaanisha hapo, lakini kwa sisi Waswahili tunaweza kusema Alikiba alimaanisha kuwa Master J ana tabia za kike au ile tabia ambazo wanaume wanakuwa nazo kwa wanaume wenzake, yani kama vile amemtamani Alikiba kwa namna fulani hivi, na ndio maana Alikiba akaamua kumwandikia huo ujumbe. Na namna ambavyo Alikiba ameandika, basi tunaweza kusema amekasirishwa sana na kitendo ambacho Master J amekifanya. Basi hakutarajia kama Master J angeweza kufanya kitendo kama hicho ambacho amekifanya. Lakini sisi kwa mashabiki wa Alikiba tunaweza kusema Alikiba ni msanii mzuri, lakini pia ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika sanaa ya muziki.
Namna ambavyo anatunga mashairi, namna ambavyo voko yake au sauti yake inasikika, basi tunaweza kusema ni kipenzi cha Watanzania wengi. Lakini pia ikumbuko wazi msanii Alikiba amewasaidia wasanii wengi mbalimbali kimziki. Sasa hatujajua kwa sababu gani Master J ameonekana kumpinga, lakini pia kumsema vibaya kwenye mitandao ya kijamii, lakini na yeye Alikiba akaona acha apunguze unyonge na kuamua kujitetea kupitia Insta story yake na kuandika huo ujumbe mrefu sana kumwelekea Master J. Unaweza kuona ni kwa namna gani ugomvi huu umeweza kufika mbali zaidi, na hatukutarajia kumuona msanii Alikiba amemjibu Master J. Sio kawaida ya msanii Alikiba kujibu kila kitu ambacho kinatokea kwenye mitandao ya kijamii, na ukiona Alikiba ameamua kumjibu mtu, basi huyo mtu amevuka mipaka, na Alikiba hajapendezwa kabisa na tabia ya Master J ambayo ameifanya. Na Alikiba ni mtu ambaye au ni msanii ambaye hapendi sana kuongelea maisha ya wasanii wenzake, wala hapendi kuongelea maisha ya mtu mwingine. Interview nyingi sana ambazo tumekuwa tukishuhudia Alikiba akifanyiwa, basi unaweza kuona ni kwa namna gani akiulizwa swali la mtu mwingine ni kama vile Alikiba anakweba na kudai kuwa nenda kamuulize yeye mwenyewe. Na ndio maana waandishi wa habari wengi sana wamekuwa wakidai Alikiba ni msanii ambaye ana madharau, kwa sababu madharau yake ni kwamba hahitaji kumjibia mtu swali lake, lakini pia hataki katika maswali yake jina la mtu mwingine liingizwe hapo katikati. Sasa amejiuliza kweli, Master J nimemkosea kitu gani mpaka akaamua kuniongelea vibaya kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa mimi sio msanii ambaye nafanya vizuri na bana pua. Yani msanii wa kiume akiambiwa na mtu yoyote, sio tu Master J kuwa unabana pua, ni kama vile ana tabia za kike, kwa sababu wanawake wengi ndio wana sauti hizo za kubana pua au sauti nyororo, na ndio maana Alikiba akashindwa kabisa kuvumilia swala hilo na kuamua kumjibu Master J kupitia Insta story yake kwamba yeye bwana habani pua, ila Master J amejishushia heshima ambayo Alikiba alikuwa akimpa kwa miaka yote hiyo ambayo amekuwa akitengeneza brand yake, basi ni kama vile anaenda kuishusha hiyo brand yake Master J. Lakini mara kadhaa tumekwisha mshuhudia basi ni moja kati ya majaji wa BSS ambao wanakera sana, na hata ukiangalia namna ambavyo huwa anawasikiliza wale washiriki wa Bongo Star Search, basi kuna namna fulani Master J majibu yake huwa hayafurahishi na yanawakera sana washiriki wengi na kudai kuwa na ndio maana mshiriki akipata yes ya Master J basi anajua moja kwa moja ninaenda level zingine, kwa sababu Master ni mpingaji mkuu sana pale katika shindano zima la Bongo Star Search. Kwa hiyo tunaweza kusema ni tabia yake kuropoka ropoka sana, na hata hivi kumropokea Alikiba hajaona popote ambapo amekosea yeye, kwa upande wake ameona ni kawaida. Lakini baadaye baada ya Alikiba kumjibu Master J, basi Master J kitu ambacho kimemuuma zaidi ni Alikiba ni mtoto mdogo kumwambia kuwa una dalili zote za upinde. Hilo ni tusi kubwa ambalo limemuumiza sana Master J, na siku ya leo ameamua kuongea tena kwa mara nyingine kuwa Alikiba, wewe sio msanii na wala hauniwezi, na hii bato ambayo unaitengeneza basi itakwenda kukugeukia kwa upande mwingine. Master J amemchimba biti Alikiba kuwa ni msanii mdogo sana ambaye anajitafuta, na tangu zamani ambapo ameanza na msanii Diamond, basi Diamond ana mafanikio makubwa sana tofauti na yeye ambavyo ameendelea kubana hiyo pua yake. Sasa hii bato au tunaweza kusema huu ugomvi umeendelea kuwa ugomvi mkubwa sana kwani msanii Alikiba ni msanii ambaye huwa ni mkimya, lakini akikutupia neno lake basi unaweza kujiuliza mara mbili mbili. Sasa Alikiba ujumbe ambao ameuandika na kudai kuwa Master J ana dalili zote za upinde, basi kimemuumiza sana Master J, na tunaweza kusema kama vile Master ameyakanyaga kwa msanii Alikiba. Ni msanii mkimya sana, lakini akiamua kufanya jambo lake basi tunaweza kusema ni msanii wa tofauti sana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kuhusiana na ugomvi huu kati ya Master J pamoja na msanii Alikiba? Unafikiri Master J ameongea ukweli kuwa Alikiba ni msanii ambaye anabana pua au ni wivu tu ambao Unamsumbua. Lakini pia Alikiba, unafikiri alipomjibu Master J na kuandika tusi hilo ambalo limemkwaza sana Master J, amekosea au yupo sahihi kurudisha mashambulizi kwa Master J? Wewe kama shabiki, dondosha komenti yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amo chao.